Moja kwa moja kwenye Twitter Spaces na Yesaya Software. Leo tutazungumza kuhusu uhusiano wa mentor na mentee, na nitapenda kusikia hapo baadaye ushauri kutoka kwako, namna ambayo umekuwa ukitafuta mentor au wewe umekwisha kuwa mentor, au ni vipi una mahusiano na mentor wako. Kwa hiyo kwa kuanza tu tunaweza tukaanza kuangalia moja kwa moja mentor ni mtu gani. Katika hali ya kawaida kuna mtu ambaye anakuwa ana uzoefu fulani kukuzidi wewe, na pengine amekuwa akikuvutia kwa kazi ambazo anazifanya na mafanikio ambayo alionayo. Hivyo basi unaweza ukawa umetamani kuwa karibu na huyo mtu na aweze basi kukuongoza na kukusimamia katika kazi zako. Kwa hiyo kwa definition ambayo nimejaribu kuitafuta hapa na pale, kwa hiyo mentor ni mtu ambaye ana specialized knowledge fulani au ana uwezo wa kukumotivate au kukuhamasisha katika maisha yako ya kawaida na vile vile maisha ya kazi au vyote kwa pamoja. Kwa hiyo unapo tafuta huyu mentor ni kwamba tayari umekuwa umeangalia katika engo tofauti. Aidha anaweza akawa ana uwezo wa kukushauri wewe kwa mambo ya kazi au kwa mambo ya maisha ya kawaida kabisa. Kwa hiyo personal life pia unaweza ukamtafuta mentor wa namna hiyo. Na kwa namna ambavyo nimejaribu kufanya tafiti mbalimbali, nimegundua si lazima huyu mentor awe ni mtu wa mambo ya kazi tu, hapana. Lakini vile vile mentor anaweza akawa ni mtu ambaye anaweza akawa kwenye hayo maisha ya kawaida, na unaweza ukawa na mentor zaidi ya mmoja. Kwa hilo nimeona ni jambo.